Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka katika klabu ya Coastal Union kutoka pale mkoani Tanga, ambapo taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Omar Ayubu leo tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Taarifa yenyewe ni kama ifuatavyo. Klabu ya mpira wa miguu ya Coastal Union ina utaarifu umma kuwa haina taarifa rasmi kutoka kwa kocha Juma Mgunda wala mawasiliano yoyote rasmi na klabu ya Simba juu ya kujiunga kwake na klabu ya Simba. Uongozi wa Coastal Union ulikuwa ukiendelea na mazungumzo na kocha Juma Mgunda kwa ajili ya kuongeza muda wa kuifundisha timu yetu baada ya mkataba wake wa awali kuisha. Hivyo suala la kocha Juma Mgunda na klabu ya Simba ni suala lake binafsi. Uongozi wa klabu ya Coastal Union unapenda kuwajulisha wapenzi wa Coastal Union kuwa katika kipindi hiki cha mpito timu yetu itakuwa chini ya mwalimu Joseph Lazaro ambaye huyu ni kocha msaidizi wa Coastal Union. Coastal Union inaomba wapenzi wote wa mpira wa miguu kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa tarehe 10 ya mwezi wa 9 2022 ambao Coastal watakuwa wakicheza dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kama utakuwa unakumbuka taarifa hiyo, lakini pia na taarifa ambayo waliweza kuitoa hapo jana klabu ya Simba kwamba wameweza kumtangaza Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa kikosi chao, huku akiongozana na kikosi hicho hii leo ambapo wameelekea Malawi kwa ajili ya kushiriki mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets ambayo ipo pale nchini Malawi. Lakini pia kocha Mgunda klabu ya Simba wamesema kwamba atakuwa akisaidiana na kocha msaidizi Selemani Matola katika mechi zote ambazo Simba itashiriki kwenye kipindi hiki ambacho klabu inaendelea kutafuta kocha mkuu. Hawakuishia hapo, wakasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba unaoshukuru uongozi wa Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao Juma Mgunda kujiunga nao kwenye kipindi hiki cha mpito. Sasa baada ya hiko nadhani maneno hayo ya uongozi wa klabu ya Simba kuushukuru uongozi wa Coastal umeweza kuwaibua leo hii uongozi wa Coastal Union kupitia kwa katibu mkuu Omar Ayubu ambaye ameweza kutoa taarifa hiyo kwamba uongozi ulikuwa unaendelea na mazungumzo na Juma Mgunda kwa ajili ya kuweza kuongeza muda wa kuifundisha klabu, lakini kama ambavyo imeweza kutokea ameweza kwenda klabu ya Simba na wala wao hawawezi kuzungumza zaidi kwa sababu haina taarifa rasmi kutoka kwa kocha Juma Mgunda. Maoni yako ni yapi? Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini baada ya kusikia hicho ambacho klabu ya Coastal Union wameweza kukisema.